Indana alyawma khalaqatin jadida nabiyun akhara wa bikhalaqatin akhar, mtume mwingine na kitakuwa ni kisa chengine. Na mtume wetu tutakayeondoka kwa muda huu mchache kwa kumgusa tu bidayati qissatihi huwa Hud, anaitwa Hud. Na Hud huyu ni mtoto katika watoto wa Nuhu, ni mtoto katika watoto wa Nuh, kwa sababu Hud akiitwa Hud ibnu Shalikh ibnu Arfakhshad ibnu Sam ibnu Nuh. Sam ni mtoto wa Nuh. Kwa hiyo Nuh ibnu Shalikh ibnu Arfakhshad ibnu Samin ibnu Nuh ibnu Lamik ibnu Mutawashilakh ibnu Khanukh ibnu Yard ibnu Mahlail ibnu Qinan ibnu Anush ibnu Shith ibnu Adam alayhi salatu wa azka salam. Kwa hiyo leo tunaye nabii mwingine ambaye kizazi chake bado kinarudi katika musalsalati nubuwiya ambao walipita au marru min qabli ba'thihi, wamepita kabla ya yeye. Kizazi chote hichi kina mitume ndani yake. Tumempata Nuhu, tumempata Adam, yupo ndani yake Shith, yupo ndani yake Idris, yupo ndani yake Nuh. Sasa tunaingia kwa mtume anaitwa Hud. Nabiullahi Hudi, wanasema ulama, akiishi katika kaumu ya watu wa Adi. Wa ila adin akhahum Huda, watu wa Adi, watu kaka yao au ndugu yao au mwenza wao ni Hud. Wanasema ulama, kanu min sukani ahlul ahqaf, walikuwa wakiishi katika sehemu inaitwa Ahqaf. Kanu yaskununa al-ahqaf, walikuwa wakiishi katika sehemu inaitwa Ahqaf. Ahqaf wanasema ni jibalu ramlu, ni mawe ya chenga chenga, wazungu wanaita gravel, mawe ya chenga chenga yale, ndio sehemu zile walizokuwa wakiishi. Na wanasema sehemu hii iko katika ardhi ya Yaman, ma baina Umman wa Hadramut, sehemu ambayo walikuwa wakiishi Nabii Hudi ni sehemu ikiitwa Yemen. Yemen katika mpaka wa Oman na katika mpaka wa ardhi ya Hadramut. Oman ni sehemu maarufu, Hadramut labda ni jambo au ni sehemu ambayo imejificha, lakini ni katika sehemu katika pati za ardhi ya Yemen. Hadramut sasa hivi imeingizwa katika pati za ardhi ya Yemen. Na pia kule kuna vyuo vikubwa vya Kiislamu. Kwa mfano kuna chuo kinaitwa Ahqaf Jamia, anasema Jamiatul Ahqaf. Kuna chuo kingine kinaitwa Jamiatul Hadramut, yani Ahqaf University pamoja na Hadramut University. Viko mpaka leo vyuo vya Kiislamu kule, na watu wanakwenda Yemen kusoma. Wako baadhi ya vijana wenzetu wako kule, hukufiki kule isipokuwa utapewa kusas za hawa mitume waliopita na athari zao walizoziacha katika ile ardhi ya Yemen. Kwa hiyo anasema kwamba wao walikuwa ni watu wanaoishi katika sehemu ya Ahqaf. Ahqaf ni sehemu ya majabali ya mawe mawe, sehemu ya majabali ya michanga michanga. Michanga hiyo ilikuwa ni gravel yenye changarawe, baina ya Yemen na Hadramut. Na tena baina yao palikuwa pana bahari. Bahari hii ilikuwa ikiitwa Ash-Shahri. Ash-Shahri manake ni sehemu iliyokuwa imepakana kidogo na bahari, alafu kulikuwa kuna wad, kuna bonde kubwa. Bonde hili lilikuwa likijulikana kwa jina la Mughith. Bonde la Mughith ni sehemu ya ardhi, lakini kuna sehemu ya bonde ambalo liko baina ya ardhi wanazoishi, na sehemu kuna mpaka wa maji ambapo wapo wanaishi pamoja nayo, na sehemu iliyogawa sehemu ya Oman na sehemu ya Hadramut, katikati yake ndipo walipokuwa wakikaa wao sehemu ya Yaman. Na hawa mabwana kanu kathiran yaskununa alkhiyam min dhawati al-umdati al-khidab, wanasema au as-sighab. Kanu kathiran yaskununa al-khiyam, walikuwa sana mapenzi yao, nyumba zao walizokuwa wakizijenga ni nyumba za mahema.
Ni nyumba za mahema. Dhawata al-a'madati as-sighar, walikuwa wakizitengeneza zikiwa ni refu nyumba hizo za mahema, lakini sana walikuwa wakipenda kuishi katika ardhi hizo au katika maeneo hayo au katika nyumba hizo za mahema. Walikuwa ni watu waliopewa fani kubwa, watu wa Nabii Hud, fani ya uchongaji, tena uchongaji wa kuyatoboa majabali makubwa yale, wakiyatengeneza na kulisarifu jabali likatengenezeka kama jumba, likawa jumba zuri lililotokamana na majabali. Walakinna ma kanu yaskununa ilaiha, walikuwa hawaishi ndani ya yale majabali wanayoyatengeneza. Wanatengeneza mfano wa makasri, jiwe lao linakubali kwa sababu jiwe limetokamana na mawe mawe, kwa hiyo jiwe linakubali kutengenezeka. Kwa hiyo wakilichonga, na walikuwa ni watu wenye nguvu mno, watu wa Hud. Na hichi ni kizazi cha Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam. Alikumbuka kuna aya kule nyuma, ihbit bisalamin minna wa barakatin alayk wa ala umamin mimman ma'ak. Alipewa baraka na salama Nabiyullahi Hud pamoja na watu wake. Wa umamun sanumatti'uhum, na kuna umma utakuja tutawaneemesha, tutawapa nguvu, tutawapa kila wanachokitaka katika ulimwengu huu, min maakulin wa mashrabin wa malbasin, watakuwa wana mengi katika vitu watakuwa wanavyo watu wao. Halafu Mwenyezi Mungu anasema thumma yamassuhum minna, hao watu hao tutakuja kuwapa, tutawaonja, tutawagusisha kutoka kwetu adhabun alim, adhabu yenye kuumiza. Tilka min anba'i lghaibi nuhiha ilaik, haya ni mambo ya siri Nuhu tunakupa wewe. Nuhu anaambiwa ma kunta ta'lamuha anta, hukuwa unayatambua haya wewe, wala qaumuka, wala watu wako, min qabli hadha, kabla ya hapo hamyajui haya. Fasbir, kuwa na subra, innal aqibata lilmuttaqin, mwisho wake wacha Mungu watakuwa na mwisho mzuri. Sasa ni watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa, ni watu ambao ajsaduhum abinau, viwiliwili vyao vimejengeka kweli kweli. Kanu yabinuna akbara albunyan, walikuwa wakitengeneza majengo makubwa. Min fawqa alhijari au min aljabal, juu ya majabali au katika mawe. Min fawqa alhijar am aljabal, juu ya majabali au juu ya mawe, walikuwa wakichonga majengo. Lakini walikuwa hawaishi katika majengo hayo wanaoyatengeneza na uzuri wake, walikuwa wanapenda kuishi katika mahema. Wamekaa kama watu refugees, kama wakimbizi, labda wamekosa mahala, wanajiishisha katika mahema, lakini walikuwa wana uwezo mkubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Suratul Fajr amewataja watu hawa. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhlaqu mithluha fil bilad. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, hukuona vipi alivyowafanya Mola wako watu wa Adi. Watu wa Adi ni watu wa Hudi. Irama dhati al-imad, Iram ni kabila lao, ni watu wa Ad, lakini wana kabila kubwa lilikuwa likijulikana kwa jina la Iram. Na ulama almustambitun walistambit wakasema ya kwamba Iram ni mtoto katika watoto wa Nuh, Iram, au ni mjukuu katika watoto wa Nuh, Iram. Ulama ndio wakasema kwamba Nuhu ataitwa Nuh ibnu Shalikh ibnu Arfakhshad ibnu Iram ibnu Sam ibnu Nuh. Kwa hiyo Nuhu ametajwa babu yake anaitwa Iram. Kwa sasa Irama dhati al-imad, Iram ni hao watu wa ardhi hiyo dhati al-imad, wakitengeneza mapila majengo makubwa. Allati, majengo hayo, lam yukhlaqu mithluha fil bilad, hakuna mji hata mmoja katika ulimwengu huu waliowahi kujenga kama majengo hayo. Hata hao watu wa Firauni waliokuwa wakichonga majabali wakitengeneza hawakuwazidi uwezo kama walivyokuwa wakichonga na wakitengeneza hawa mabwana watu wa Hud. Na wanasema ya kwamba ulama, awalu, mtu wa kwanza, man takallama lughata al-arabiyya, man takallama lughatu al-arabiyya, mtu wa kwanza kuizungumza lugha ya Kiarabu Nabiyullahi Hud alayhi salatu wassalam. Yeye ndo alikuwa ni mtu wa mwanzo kuitumia lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kumbe waliopita nyuma yake walikuwa wana lugha zisizokuwa za Kiarabu. Lakini pia katika kauli zao hizo ulama wakasema la bal kana abahu, babake ndiye aliyekuwa aliyeanza kuizungumza lugha ya Kiarabu, babake Nabii Nuh aliyekuwa akiitwa Shalekh. Ulama wengine wakaistambit wakasema la bal kana Nuh awwalu man takallama al-lughata al-arabiyya, yeye ndo alikuwa ni mtu wa mwanzo kuzungumza lugha ya Kiarabu. Wengine wakaenda mbali wakasema la bal Adam, Adam ndo aliyeanza lugha ya Kiarabu. Alqasid ya kwamba ulama wamekuja wakamgusa Nuhu, wakamgusa Hudi kwamba yeye ndiye alianza kuizungumza lugha ya Kiarabu. Ulama wakasema ya kwamba laqad yanqasimu al-arab ala qismain, hii lugha ya Kiarabu imejigawa katika sehemu mbili. Hatuijui, mimi sijui lugha ya Kiarabu hakikatan, sijui. Tunaenda tu katika kufahamishana na yale ambayo nimechota na vile vichache ambavyo tumesoma katika lugha ya Kiarabu, lakini hakika bado sijui. Kama utanihukumu kwa lugha ya Kiarabu utanipata kweli, hakika si lugha yangu, tunabiringisha tuende safari ifike. Lakini wenyewe ulama wanasema almiftahu alilm, lugha alarab almiftahu alilm, basi mtu aielewe walau bila aqal. Wanasema lugha ya Kiarabu imejigawa katika sehemu mbili, kuna alarabu alariba walarabu almustaghriba. Lugha hizi alarabu alariba wanasema hii qad takallamaha, amekuwa ni mwenye kuizungumza qaumu Ad. Alarabu alariba ilizungumzwa na watu wa Ad ambao ni Hudi watu wake, Thamud watu wa Saleh, watu wengine wakasema Hajram katika ardhi ya Hajram, wengine wakiita katika ardhi ya Harjam, wengine wakiita hivyo Harjam, wengine Hajram, al-Khasl hivyo. Tasam, hizi ni ardhi ambazo zilikuwa zikizungumza al-Arabu al-Ariba. Hizi ni ardhi au ni lugha zilizokuwa zikizungumzwa na watu wa Hudi na kizazi kilichokuja mbele, Arabu al-Ariba. Amma al-Arabu al-Mustaghriba, hii Arabu al-Mustaghriba ilikuwa ikitumika na mawulida li Ismail alayhi salatu wassalam, kile kizazi cha Nabiullah Ismail, kila aliyezaliwa mbele baada ya Nabii Ismail wote walikuwa wakitumia al-Arabu al-Mustaghriba. Ibrahim mtoto wake Ismail. Kwa Ismail kile Kiarabu alichokuwa kikitumia na waliofuata baada yeye kilikuwa kinajulikana kwamba ni Arabul Mustaghriba. Na hii wanasema ulama, awalu man nataqa al-lughata al-arabiyya al-fasihata al-baligha huwa Ismail, mtu wa mwanzo alikuwa akizungumza lugha ya Kiarabu kwa ufasaha, ufasaha wake ulivyo lugha ya Kiarabu katika maan badii, katika ahkami zote, katika balagha, katika funun za lugha zote zile alikuwa akizitumia Nabiullah Ismail alayhi salatu. Yeye ndo mtu wa kwanza kuzungumza kwa ufasaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama yake mzazi Bibi Hajar alikuwa akitoka katika kabila linaloitwa Hajram. Katika kabila lile ndiko watu wake walikuwa wakijitahidi katika ufasaha wa lugha, basi akaurithisha mama Hajar kwa mtoto wake Ismail, kwa sababu mama Hajar bado yeye alikuwepo nyuma ya wale watu al-Arabu al-Ariba, lakini mtoto wake Ismail na kile kizazi chake cha mbele wote walikuwa ni Arabul Mustaghriba. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa lugha yake ni Arabul Mustaghriba. Ndio Mtume anasema inni uhibbu lughata al-arabiyya liannaha lughat ahli al-janna wa ahli al-qiyama. Kesho kiyama ni lugha yetu, lughatul Quran wa lughatu ahli al-janna. Lugha ya peponi ni Kiarabu na lugha ya Qur'ani ni Kiarabu. Ndio Mtume anasema naipenda sana lugha ya Kiarabu. Lakini sisi hatuipendi lugha ya Kiarabu. Watoto unawafahamisha lugha ya Kiarabu, hawataki kabisa. Alafu wanakuuliza, kwani mwalimu, hii lugha ya Kiarabu uko kaburini sipo? Ipo. Nitazungumza kaburini, huko duniani wala sina haja nayo. Kijana anakuambia maneno hayo, nitazungumza huko kaburini, huko kaburini na mbeleni huko, sina haja nao huko duniani, maana sielewi. Kweli Kiarabu kina jinsia, Kiarabu kina jinsia, maana lazima katika hukumu za wanawake utie wanawake, hukumu za sehemu za kike uweke kike, na hukumu sehemu za kiume uweke sehemu za kiume. Kwa hiyo lazima uwe una utulivu mkubwa, uwe na utulivu mkubwa. Kwa hiyo hicho ndio Kiarabu kilivyokuwa. Na Na wanasema ulama, wa awwalu man abada al-asnam ba'da at-tufan qaumu Ad, watu wa kwanza kuanza kuabudia masanamu baada ya tufani ni watu wa Ad, na walikuwa wana miungu yao. Kuna Mungu alikuwa akiitwa Al-Baha, Mungu anaitwa hivyo. Mwingine alikuwa akiitwa As-Samud. As-Samud sio Thamud, Thamud ni kaumu ya Saleh. As-Samud ndio mungu wao huyo mwingine. Walikuwa wakiwaabudia hawa na ndio waliojitengenezea miungu hiyo katika ardhi yao. Kwa hiyo walikuwa wakiabudia ile miungu, walikuwa wakineemeshwa katika neemati mbalimbali. Kwa mfano katika maakul walikuwa wakila mno, walikuwa wana neema za vyakula vingi. Katika mashrab aina mbalimbali ya matunda Mwenyezi Mungu alikuwa kawaneemeshea katika ardhi. Ndio Allah alisema sanumati'uhum, tutawaishisha maisha matamu kabisa hao watu. Thumma yamassuhum minna, kisha baadaye wataonja kutoka kwetu adhabun alim, adhabu yenye kuumiza mno. Wale watu ukazidi ukafiri wao. Sasa uslubu wa Allah ukawa ndio ule ule wa uslubu wa siku zote. Fa arsala min bainihim nabiyan wa rasula, akamtumiliza kutoka kwa wao mtume ambaye atakuwa mwenye kuwafikishia dawa. Ukafiri wao mkubwa ni kwamba wanawadhulumu walio wa chini, watu mafakiri hawana pa kukaa, hawana pa kula, hawaruhusiwi kwenda kukaa katika yale makasri yanayojengwa, hawaruhusiwi kwa sababu kule hawakai mtu kule. Wale matajiri wenyewe wanakuja kukaa kwenye mahema yao walioyajenga huku, na mavyakula vyao vyote wanakula huku katika majengo yao walioyajenga mahema yao, lakini yale makasri hakuna kwenda, hakuna aliyeruhusiwa kwenda kukaa, wameyachonga na kuyaacha tu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akipita katika maeneo yale akipita Mtume anawaambia watu wake, piteni haraka, piteni haraka, hayya bina, taharrak, taharaku, harakisheni, piteni mbio. Watu wakifika mbele wanamuuliza, kwa nini hapa tupite mbio ya Rasulullah? Mwenyezi Mungu, Mtume Mwenyezi Mungu anawaambia laqad ghadiba Allahu haulai, Mwenyezi Mungu anasema laqad ghadiba Allah ahlu hadha albilad, Mwenyezi Mungu aliwakasirikia sana watu wa mji huu, kwa hiyo tupiteni haraka tusije tukapata yale makasiriko yao waliopata. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu aliwapa adhabu kali. Adhabu gani? Tutaona mbele ya safari. Naam. Sasa Mwenyezi Mungu akamtumiliza mtume kutokea kwa watu wale waende, uslubu na dawa ndio ile ile. Wakifika anawaambia watu wake, wa ila adin akhahum huda, Ad watu kaka yao, mwenzao, mtu wao, ndugu yao, mwana familia wao Hud alimfuata. Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi watu wangu mnaabudia nini kwani? Ma lakum min ilahin ghairu, hamna mola mwingine nyinyi isipokuwa ni mola mmoja tu. Kauli ya Nabii Nuh, alla ta'budu illa lillah. Hapa imekuja ma laka, anawaambia kwamba ma lakum min ilahin ghairu, hakuna mola mwingine isipokuwa yeye. Ile ile kauli, uslub ndio ule, dawa ndio ile ile, haikubadilika. Afala tattaqun, nyinyi hamumchi Mwenyezi Mungu? Ya qaum, enyi watu wangu, la as'alukum alayhi ajra, sitaki kutoka kwenu ujira wowote mimi. In ajriya illa ala alladhi fatarani, ujira wangu mimi uko kwa yule ambaye kanileta, ujira wangu uko kule. Ala taqilun au afala taqilun, au hamna akili basi kujua hilo, kwa sababu alimwambia in kunta turidu malan, ukiwa unahitaji mali, faqul, sema ya Hud. Wa in kunta turidu jahan, na ukiwa unataka nyota katika ardhi, faqul, sema tutakupa sisi. Lakini wewe unatujia ma jitana, unasema ma jaana bibayinatin, unatujia na hiyo bayana yako na huo utume wako. Wama nahnu bitariki alihatina an qawlika, sisi hatutaweza kuacha miungu yetu kwa sababu ya kauli zako wewe tu Hudi, hatutaweza kuacha. Wama nahnu laka bimuminin, Si hivyo tu, hatuna imani na wewe kabisa, hatukuamini. Hizi ni sura mukhtalifati nimesoma kutoka katika suratu Hud na katika suratu Al-A'raf. Suratu Al-A'raf walimwambia kwa kumtukana Nabiyullahi Hud, qala almalau alladhina kafaru min qaumihi. Sasa wale watu wake waliokuwa wamebeba ukafiri, hawataki kubadilika kutokana na zile system walizokuwa nazo. Inna lanaraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka fi min alkadhibin. Anawambia sisi tunakuona wewe ni katika watu wapumbavu sana. Wanamwambia Yahudi, ma naraka sisi inna lanaraka, tunakuona wewe fi safahati, katika watu wapumbavu mno. Wa inna, na hakika yetu sisi, lanaraka lanadhunnuka, tunakudhania wewe min alkadhibin, katika watu waongo. Hizi kauli ukizirejesha utazipata ndo zile zile alizoambiwa nazo Nabiyullah Nuh, ma naraka illa basharan mithlana wa ma naraka ittaba'aka illa alladhina hum aradhiluna badi ar-ra'yi wa ma nara lakum alaina min fadli bal nadhunnukum kadhibin. Kauli ndo zile zile zinashabihiana. Ala tansauna, nyinyi mmesahau atufanu Nuh, tufani ya Nuhu, hatta taabuduna ila alasnami, mnaabudia haya masanami, yani masanamu mnaabudia, mmesahau ile adhabu. Wale wakamwambia maneno, sikiliza maneno aliyomwambia Nuhu baada ya kuambia uballighukum risalati rabbi, nakupeni mimi ujumbe kutoka kwa Allah, wa ana lakum nasihun amin, mimi kwenu ni mtoaji nasaha mwaminifu. Walimwambia nini katika suratu Hud? Sikiliza Allah anasema, qalu, wakasema ajitana lina'budu Allaha wahda, ina maana umetujia wewe sisi tumwabudie Mola mmoja. Wanadhara ma kana ya'budu abauna, na unatutaka sisi tuabudie yale ambayo walikuwa wanaabudia baba, yani unataka sisi tuache yale ambayo walikuwa wakiabudia baba zetu, yani unataka tuache vile. Fatina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin, tuletee basi vile ulivyotuahidi ikiwa wewe ni mkweli. Hudi akawaambia, sikilizeni, atabinuna bikulli ri'in ayatan tab'athun watattakhidhuna masani'a la'allakum takhludun fa idha batashtum batashtum jabbarin fattaqullaha wa ati'un. Mnajenga majengo makubwa kama haya, atabinuna bikulli ri'in ayatan tab'athun, majengo makubwa mnayaleta. Watattakhidhuna masani'a la'allakum takhladun, na mnachukulia majengo yenu haya kana kwamba vile mtaishi milele vile. Wa idha batashtum batashtum jabbarin, na akipita mtu mnamkamata kwa ukibri chenu, kwa ubabe wenu. Fattaqullaha wa ati'un, muogopeni Mwenyezi Mungu nyinyi na mumtii Allah. Ajitana bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Nuhu usitubabaishi, Hudi usitubabaishi, tuletee kile ulichotuahidi kama wewe ni mkweli. Qala qad waqa'a alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab, basi subirini, subirini tu, subirini, itakujieni adhabu ya Mwenyezi Mungu na makasiriko yake, tena adhabu yenye kudhalilisha mno. Atujadilunani, mnanijadili mimi, munaleta hoja pamoja na mimi. Fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum, katika haya majina ya miungu mlioapa, majina ya miungu mlioapa wenyewe na baba zenu, majina hayo mnaniletea mimi mjadala, hakiwezi kunifika kitu mimi katika hayo. Aw ajibtu, munapata ajabu katika aya anasema Mwenyezi Mungu, aw ajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyundhirakum, yani mnanifadhaisha, mnapata ajabu nyinyi watu ya kwamba mimi nimekuja kwenu kukuleteeni habari, kukuonyeni, mnaajabishwa na hili jambo. Wadhkuru, hebu kumbukeni, idh jaalakum khulafaa min qaumi Nuh, min ba'di qaumi Nuh. Mwenyezi Mungu kakufanyeni nini nyinyi? Kakufanyeni ihsani, kakufanyeni kuwa ni viongozi wa ardhi. Sanumati'um, tutawapa neema kubwa. Mmesahau hayo.
Fadhkuru ala Allahi in ala Allahi la'allakum tuflihun, hebu basi mkumbukeni Allah, mkumbukeni. Wazadakum fil khalqi basta, Mwenyezi Mungu amekujazeni viwili vyenu vikawa vina uwezo mkubwa. Zadakum fil khalqi basta, fadhkuru ahla Allah la'allakum tuflihun. Hudi, sisi hatuna tunachokusikia wewe. Faatina bima taiduna, lete. Mbona unakuwa una mijadala mingi sana Hudi? Akawaambia Hud, fantadhiru, sije subirini basi, inni ma'akum minal muntadhirin, mimi niko pamoja nanyi katika wenye kusubiri. Kile kitakachokuja kukuteni, basi mimi nipo pamoja na nyinyi ili muweze kukiona. Wakawa wanamcheka sana Nabiyullahi Hud. Waislamu, hii ni bidaya tu ya kisa cha Nabiyullahi Hud. Zaidi na zaidi biidhnillahi taala tutakuja kueleza katika wiki inayofuata, kwa kuwa tulichukua muda mrefu sana kuzungumza katika kupeana wasia, kwa sababu darasa zetu hizi ni tazkiyatun nufus. Unwani ya darasa zetu, kama ulikuwa hujui Muislamu, ni tazkiyatun nufus, kuzilea nafsi zetu, wa tarbiyatuha, na kuzipa pozo nafsi hizi. Kwa hiyo sisi tupo hapa, hatukukaa kwa sababu tunapoteza muda. Tunazilea nafsi zetu kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Tumejitolea sisi kwa ajili yake Allah. Kwa hiyo leo tulikuwa tunazungumza zaidi katika kupeana ibar na hikam mbalimbali kutoka katika maisha ya waliopita kabla yetu, baadhi yake ndani yake ambavyo tumevikuta, lakini biidhnillahi taala kisa cha Nabiyullahi Hud kinaendelea, na wiki inayofuata tutakuja kuona ni kitu gani walifanya watu wa Nabiyullahi Hud. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie sisi pamoja na nyinyi min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala hajata min hawaiji dunya wa adhabi al-akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bifadli subhana rabbika rabbil